Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kuna nafasi ya kuzungumza na Rammy Galis. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kufanya kazi na mama yetu kipenzi marehemu Grace Mapunda, lakini pia baada ya umauti kumkuta, tuko naye hapa kwenye msiba wa mama yetu Grace Mapunda. Tuko naye hapa, tutazungumza naye ili tufahamu pengine labda ana kipi anachokifahamu kutoka kwa mama yetu Grace.
Naye kazi kwenye Huba kwa muda mrefu sana. Natamani kusikia kauli kutoka kwako. Taarifa hizi za msiba kwako unazipokeaje? Na
Taarifa za msiba zilinifikia asubuhi ya leo na tuliweza kuwa pamoja kwa dakika za mwisho jana tukiwa Mwananyamala hospitali, na hatimaye aliingizwa ICU usiku wa kuamkia jana, na niliweza kumuona miongoni mwa wachache ambao walichaguliwa kuingia na mimi nilikuwepo. Hali yake haikuwa nzuri, na japokuwa ilikuwa ni ya ghafla, na tulishikana mikono tulipotoka nje kama familia yake Huba, tukasema tumwombeni Mungu, kwa sababu hata madaktari walisema hawana majibu mpaka masaa 48 zikipita. Hali ikawa hiyo. Kuuliza chanzo ni kwamba ni pneumonia, pumzi zilimkaba, hakuweza kupumua, hivyo aliweza kuwekewa oxygen ndo zilivyokuwa zikimsaidia. Sasa asubuhi ya leo ndo taarifa hii tukaipata, tukajumuika na hatimaye ndo tuko hapa kwa ajili ya kumfikisha mpaka hatua ya mwisho ya msiba wake.
Pengine labda taarifa ya msiba uliipata ukiwa uko wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani leo asubuhi, kwa sababu mpaka leo asubuhi ina maana ndipo tulipata hizi taarifa, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuja kwa ajili ya kujua utaratibu ukoje. Tulianzia hospitali na tukafika hapa nyumbani.
pengine labda taarifa zake za kuumwa ilikuwa ni kwa muda gani nyinyi mlikuwa mkifahamu?
Mama Grace hapo awali nyuma aliumwa kidogo, mpaka kama uliona zile picha ziliingia mtandaoni kuwa alipungua, sura yake ilishuka kidogo kwa sababu ya sukari, diabetes zilimpiga, lakini alirudi kwenye form na tulirudi tukafanya kazi, na kila mmoja alifurahi kwa sababu hatukudhani kama angeweza kutoboa, kwa sababu aliumwa sana,
Na ugonjwa wake wa kwanza alikuwa anaumwa nini?
ilikuwa ni sukari.
Sukari.
Lakini sasa hii baada ya yeye kupona kurudi vizuri, zitufanye tupate faraja kwamba mama yuko sawa. Sasa hii imekuwa ya ghafla sana, hatukutegemea.
Pengine kabla hajaanza kuumwa hivi karibuni alikuwa akiwazungumza nini mwisho mwisho?
Hicho ndo kinachoniumiza zaidi, kwa sababu hivi juzi tu alikuwa location, alinipigia simu akiwa na Beni Kinyaia, alikuwa na Dada Sidi, alinipigia kunigusia kwamba Bimwenda huyu ambaye anaigiza kama Bisikitu hayupo kwenye igizo kwa muda, twendeni twendeni tumchangie, tumpelekeni.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.